Haleluya, wana wa Mungu. Napenda kuongea na wewe mtu wa Mungu popote ulipo. Wewe ni mtu wa thamani na ni mtu wa Mungu kabisa. Wacha niombe pamoja na wewe, Mungu atusikie. Baba, nakushukuru kwa ukuu na neema zako. Asante kwa ajili ya mtu huyu pamoja na mimi na kila anayesikia na kutazama. Mungu ukamwonekanie, ukambariki, ukamwezeshe. Jina lako liweze kutukuzwa siku zote, sasa hata milele. Na aliye mgonjwa akapate afya njema na utimamu ulio salama, ili jina lako litukuzwe. Mungu aliye hai, kaokoe, kafungue, kaseme na watoto wako katika jina la Yesu aliye hai, amen. Karibu sana mtu wa Mungu. Mimi ni Medard Issa, majina yangu ni hayo, lakini kwa wanaonifahamu tangu zamani wengine wananiita Hemedi kwa sababu ya kushindwa kuita majina yangu yale ya kwanza. Nilikuwa tu Ahmed Ayubu Issa, ungesema Hamadi, lakini walikuwa wanaita mtu la kwake Hamadi, wengine Hemedi. Kwa maana nifahamu kwa majina mengi, lakini kwa sasa naitwa Medard, sio tena Hemedi wala Hamadi wala Ahmed, ni Medard Ayubu Issa. Karibu sana. Kwa hiyo niseme tu na jambo moja kwa wewe mtu wa Mungu, kwa sababu tuko nyakati za mwisho na za hatari ambazo Yesu aliziongea na ambazo Mtume Paulo alizisema. Kwa nyakati hizo zitakuwa nyakati za hatari, kwa sababu Roho wa Mungu anasema waziwazi kwamba itatokea manabii wa uongo na mafundisho ya uongo ya mashetani, na wengi watajitenga na imani wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hili jambo limekuwa likizunguka sana kwa watu wengi. Umeona hata kuna watu wanaweza kuacha imani eti kwa sababu tu kuna mtu kamwambia sehemu fulani kuna hiki na hiki, anakwenda. Kuacha imani sio tu kuacha kuwa Mkristo na kwenda dini nyingine za ajabu ajabu. Ha? Hata kwa ndani ya Ukristo, lakini ukaenda kujiunga na imani potofu, hiyo ni kuacha imani. Yaani kwa mfano, wewe ni mtu ambaye umeamini Yesu kama ni Mwokozi na Bwana wako, lakini ghafla ukaingia kwenye imani za mapokeo ya kishetani, imani za manabii wa uongo na watumishi wa uongo, ukaingia huko, wewe tayari pia umeikana imani, kwa sababu imani iko imani thabiti iliyo timamu. Biblia inasema ya kwamba nanyi mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndio jiwe kuu la pembeni. Swali linakuja hivi, juu ya msingi wa mitume na manabii. Okay, tunaangalia manabii na mitume walifanyaje, walitembeaje? Alafu Yesu Kristo kama jiwe kuu la pembeni alifanya nini? Unaweza kutembea, unaangalia manabii wa kale kabla ya Yesu walitembeaje, walifanya nini? Okay, mitume wote hao wa Yesu Kristo baada ya Yesu kupaa akawaweka, na wengine wakatokea baadaye kama kina Paulo, walitembeaje? Na hawa unaowaona sasa hivi wanafanyaje? Ndio utakuja kugundua kwamba kumbe kweli hawa wengine hawajajengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo kuwa jiwe kuu la pembeni. Maana yake jiwe kuu la ramani, ile jiwe la pembeni maana yake jiwe la ramani. Ramani ni kwamba ile jiwe kubwa limewekwa pale lina ramani kubwa ya jengo ambalo wajenzi wanatakiwa kujenga huko ukiangalia ile ramani. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio jiwe kuu la pembeni kama ramani, kwamba tutaangalia ujenzi wetu wa imani yetu na tunaendaje na kupandaje kupitia Yesu Kristo Mwokozi, kwamba Yesu alisema nini, Yesu anafanya nini, Yesu alituamuru tufanye kitu gani, ndio tujenge imani yetu hapo. Sasa unaona imani zinajengwa nje ya Yesu. Niliwahi kuambia na leo narudia tena kusema, unaona mtu anakuambia nimeombea chumvi, nimeombea maji, mafuta ya mzeituni na kadhalika. Wengine siku hizi na mafuta hadi ya zeituni anaombea. Bible imekataza kuombea mafuta mengine nje ya mzeituni. Okay, tuache hilo. Sasa ameombea, anauza, anakuambia ninauza, ni nguvu ya Mungu inauzwa. Uliwahi kuona Biblia gani, andiko lipi imeandikwa mtaombea kitu mtakiuza kama biashara? Wanakuambia wewe unajua ni sadaka. Sadaka yeye ndivyo. Sadaka inakuja kuletwa na watu wa Mungu kwa sababu wamehudhuria ibada, sio kununua vifaa hata siku moja. Huo ni uhuni na ni uongo. Yesu mwenyewe alipokuwa na wanafunzi wake, mbona mafuta alitumia? Mbona maandiko yanasema watu wazi, akawatuma wakawapaka mafuta watu wengi na wakawaponya na kuwatoa pepo wachafu. Lakini ukuona sema wameuza sehemu yote, waliwapaka. Hata Biblia inasema kwa wazi kwamba mtu yote ambaye kwenu hawezi, maana ni mgonjwa, aite wazee wa kanisa, watamwombea kwa imani na kumpaka mafuta. Mgonjwa kama anafanya dhambi atapona na kusamehewa dhambi yake. Unaona, lakini kuna sehemu imeandikwa kuuza. Hii ya kuuza biashara mmetoa wapi? Elisha alipomwambia yule mama, nyumbani kwako kuna kitu gani? Akamwambia bana, mimi kwangu na mafuta kidogo. Akamwambia sikaleta chupa ya mafuta, akamwambia kachukue, chukua vyombo, azima vyombo vya jirani na vitu vingi, ujaza mafuta, kisha uuze upate hela yako, urudishe deni la watu, na mengine yaliyobaki utauza Utakula na familia yako, utaishi. Hakumwambia mafuta ni ya upako kauzia watu yawaponye watu uchukue hela. Hakusema. Lakini tumetoa wapi? Kuna udongo leo wa upako. Nimeombea udongo huu. Udongo umeondoa laana. Shamba lako likapone, nyumba yako ikapone. Udongo huu shilingi kijiko shilingi 1000 sijui. Na mambo kama hayo. Huo ni kwanza ni wizi. Hiyo ni moja, nauita ni wizi, lakini mbili naita ni utapeli. Tena utapeli wa kiimani, na mnawadanganya maamuma kwa sababu hawajui kitu. Wengi Biblia hawaijui, neno la Mungu hawalijui kabisa. Neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni upanga kwa kuwili. Neno la Mungu linaweza kufunua mafunuo yote na mafumbo yote yaliyo sirini, yawe ya shetani, ya Mungu, neno la Mungu linaweka wazi. Sasa ninyi mnajua mnawadanganya hao watu na mnawafunga kimapepo, kwa sababu katika akili kawaida huwezi kumdanganya mwanadamu kawaida, huwezi. Hata matapeli wa mjini hapa mara nyingi wanatumia uchawi kuwafunga watu, kuwapumbaza watu. Hata ninyi wahubiri wa uongo mnatumia nguvu za kishetani, za maagano ya miungu, ndio mnawapumbaza wale watu. Hata mafuta mnayowapa yale yanawapumbaza, yanawafanya watu msukule. Mungu siku moja alifunua jambo hili kwetu, akasema, akatuonyesha jinsi ilivyo. Watu kuna mafuta wanatumia ya manabii fulani na mitume fulani, wanayatumia mafuta hayo ya watumishi hao. Wale watu bwana wanakuwa misukule bwana. Hakika wanakuwa misukule, tuliona kwa macho. Wanakuwa misukule kabisa. Yani yule mtu atamwambie bwana wewe hii kitu sio sawa sawa, yule mtu akubali. Sio ni yeye akubali, amefanywa msukule. Unajua msukule ni kitu ambacho unafanya kazi bila hiari yake. Yaani haufanyi kwa hiari, unafanya kwa sababu unatumikishwa, unafanyishwa. Wewe unakuwa ni mtumwa aliyekufanya kuwa vile. Unaona kwamba huna hiari. Kwa hiyo ndio wanakuwa misukule wale watu. Yule mtu haumwambii chochote, hata msomee maandiko hapa kwamba mafuta hayauzwi, vifaa vya kiroho ukiombewa haviuzwi, hakuelewi. Wengine wanasema unajua Biblia ambazo zinauzwa sio na nini. Biblia jamani, acheni kuchanganya mambo. Biblia huuziwi kwamba inakupa upako. Biblia huuziwi kwamba ukalala kitandani ikuponye hata siku moja. Biblia huuziwi eti tafanya hata siku moja. Wale wanachapisha Biblia zao, maandiko matakatifu, wanaanza kusupply kwa kuuza, iko sawa kabisa. Lakini tunachokataa ni kwamba wewe unasema nimeombea kitu hiki. Umeomba basi, umeomba, kama umeomba toa bure, kama umepewa bure. Maombi yao uliyonunua wapi? Wewe ulinunua wapi? Huyo Yesu uliyemnunua, ulinunua hiyo pesa Yesu kwa shilingi ngapi? Ili tukurudishie hiyo hela uache watu waende bure. Kwa sababu wewe Yesu kumnunua kwa pesa, kama kweli ni Yesu Kristo. Maana mayesu wako wengi, kuna mayesu wa uongo kibao. Na wengine Mungu anatufunulia manabii wa uongo. Mnafanya ibada za kishetani vyumbani mwenu. Mkishatoka hapo mnaenda madhabahuni kufanya mambo ya kichawi. Mmelaghai watu wengi, mmefunga watu wengi sana. Ndio maana makanisani kwenu mmejaza watu wa dini mbalimbali. Yaani watu hawaokoki, wamekaa pale dini mbalimbali. Ushaona ibada gani inafanyika dini mbalimbali? Hiyo ushawahi kuona wapi? Kama sio uongo na uhuni. Tulifaa kwenye Biblia tuone. Tuone yeye mwenyewe aliwaita watu njooni, manabii wa Baali, nani watumishi wa Baali njooni. Nia yake nini? Si aliwamaliza. Hawezi kusali pamoja. Elia vile vile aliwamaliza pale Karmeli mlimani. Aliwaua manabii wa Baali. Leo hii sisi leo hii tunawaambia watu dini zote njooni tuabudu pamoja. Huo ni uhuni. Hakuna ibada ya pamoja, haipo, tusidanganyane. Hakuna ibada ya pamoja. Ukitaka kujua jambo liko wazi hivi tu. Mungu wangu mimi ni Mkristo. Kuna mtu mwingine wa dini nyingine hamtaki Mungu wangu. Utaniambia mimi na tunaabudu Mungu mmoja? Huo ni uongo. Mtu fulani mimi na yeye tunakataana kwenye kuhusu Mungu. Yeye anasema na Mungu wake kwa aina fulani, mimi Mungu wangu mwingine. Na majina yametofautiana mbalimbali. Alafu leo tuambie njoo mimi na wewe tuombe pamoja, mimi na wewe tuombe Mungu. Huo ni uongo. Hakuna Mungu wa dini zote. Hayupo. Kwanza Mungu ana dini. Mungu ni Mungu mmoja aliyeweka njia moja ya kumfuata na kumhitaji kwa Yesu Kristo. Hana njia mbili wala tatu, nne, tano wala saba. Njia ni moja. Dunia nzima anataka tuokolewe kwa njia hii moja, kwa Yesu Kristo. Sasa maombi ya dini zote yanatokea wapi kama sio uhuni? Sasa unakuta pastor amejaza watu wengi sababu ya kudanganya. Sababu ya adabu kishawaambia ni biashara, unauza udongo, maji, chumvi, siku gani, inafanya miujiza ya kishetani inafanya. Watu kwa mganga waendai kuuliza dini zao. Kama unafahamu, hii kitu ni protocol ya kiganga. Mganga kuuliza akuoji dini gani? Maybe kuna jambo atafanya jambo fulani la kafara labda. Lakini kinyume na hapo utakwenda kwa mganga wa kienyeji wewe kama mteja, basi dini yako utaachana nayo kule. Na nyinyi pia neno waganga manake ndio mnawaambia dini zote njooni tunaabudu pamoja. Alafu anakuja mtu huyu hataki Yesu, Anamtukana Yesu huko mtaani, anakuja pale mafuta yako anachukua ananunua kwa jina, umesema jina la Yesu, umeombewa kwa jina la Yesu. Ni Yesu gani ambaye huyu mtu anamtukana na huyo mtu anakuja kuchukua mafuta ambayo ameombewa kwa jina la Yesu huyo huyo, afa akatumie huko mtaani? Yesu asiyemtaka, Yesu asiyempenda. Kitu hiki mimi kwangu nakataa kwa jina la Yesu ali hai. Ni uhuni mara uhuni. Ufundisheni watu ukweli, waambieni watu ukweli, kweli ya Mungu isimame. Wakimtaka Yesu waje kwa Yesu, hawamtaki Yesu waabudu dini zao huko waliko. Kama wanaamini na Mungu aliye hai na wao waombeane huko wapone. Lakini hao hawakashifu Mungu wetu aliye hai. Wanatukana Yesu Kristo. Majina ya ajabu, wanamuita majina ya ajabu ajabu sana Yesu. Na nyinyi wote mnafahamu, mnajua. Lakini leo mnaambia tena tuabudu pamoja. Mnaabudu pamoja Yesu gani? Bwana Yesu sikiliza. Kwa Yesu mnakuja kutoa mizigo. Full stop. Ukija kwa Yesu na dini yako unaivua, unamchukua Yesu, unaishi na Yesu, dini unatupa huko kushoto kulia. Unabaki na Yesu. Ndio tunachohubiri hicho. Yesu akubiri unafiki huo. Bwana aliwaambia Farisayo waziwazi, kama mtaniamini mimi ndiye mtakufa katika dhambi zenu. Aliwaambia, kama mtaniamini mimi ndiye niliye kuja kwa ajili yenu, mtakufa katika dhambi zenu. Leo nyinyi mnaogopa nini kuambia watu bani njia ya kweli na uzima ni Yesu Kristo? Mnaanza kupiga kona nyingi, unajua dini ziko mbalimbali, unajua Mungu ni mmoja, kwa hiyo basi sisi wote. Hakuna. Mungu ni mmoja aliumba ni kweli, lakini anayeabudiwa na wanadamu sio mmoja. Iko miungu mingi inaabudiwa na wanadamu. Shetani anataka kuabudiwa sana. Ambacho anapigana shetani katika maisha ya duniani, anapigania ibada shetani. Kama huna habari, Ibilisi utafuta kupigania ibada kuabudiwa. Hiyo ndio level anaitaka Ibilisi. Ndio maana anataka watu wamsujudie, wape mali. Na hiyo imeanza sio kwa leo, hata hadi kwa Yesu mwenyewe alimwambia, Yesu, sujudu nikupe mali ya dunia hii iko mikononi mwangu. Sembuse wewe mtu ambaye umekaa pale. Leo mmesujudia shetani, mmesujudia sanamu ili mpate mali, na mmezipata mali kweli. Sasa faida iko wapi? Hao mnaowapoteza nyuma yenu. Hao watu mnawaangusha watu wengi sana. Mamia na maelfu ya watu kwa jina la Yesu ali hai. Mungu awafungue fahamu zenu, muone mliko siko sawa sawa. Mko gizani bado, hamjakaa sehemu sahihi. Mtoke gizani katika utumwa wa dhambi. Bado mko katika dhambi, mngalimo katika dhambi na giza. Unayemfuatisha unaona kabisa hakukatazi mavazi ya ajabu ajabu. Kuna watu mnaabudu makanisani, mmevaa vimini, mmevaa vibukta eti uko kanisani. Hiyo ni kanisa hilo wewe. Hiyo sio huduma. Umevaa vitu vya ajabu, mwanaume kavaa hereni, eti tunaabudu Mungu anaangalia moyo. Moyo wa wapi wewe? Moyo ndio unasababisha ukavaa hereni. Kwa hiyo lazima tuongee ukweli. Sasa huyo pasta hawezi kukuambia hicho kitu, atakwambiaje wewe? Wewe utakimbia sadaka, atakosa pesa. Hao wanaangalia tumbo, Mungu wao ni tumbo. Ndio maana wanatumikia shetani kwa nguvu za giza. Mtumishi wa ukweli wa Mungu akuogope, atakwambia sitaki mavazi haya, hataki. Mwangalie Kakobe, Kakobe pale, Kakobe amenyosha. Utakuja kwa sababu unataka Mungu, utakuja, utaki nenda. Na watumishi wengine kadhaa kadhaa. Mwanamke kazuka marasta mawigi, vitu vya shetani. Anakuja kanisani kusali. Kanisa gani? Hiyo sio Yesu, tunadanganyana. Na nakwambia unyakuo karibu nafika unyakuo. Hao watu wataachwa na nyinyi mtaachwa. Hata mtapona, hamtapona. Wewe maadamu unampoteza huyo, unampoteza hapo. Wewe na yeye mtatumbukia shimoni. Yesu anasema ya kwamba kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, tutumbukia shimoni wote wawili. Kwa hiyo huyo anayekuongoza na unaongozwa na huyo, wote wawili. Wewe bisha mpaka asubuhi, lakini iko siku utanikumbuka. Maana natamka hapo utayakumbuka. Mimi nakueleza utanikumbuka. Mungu akusaidie sana. Kwa hiyo mtu popote ulipo, mtu wa Mungu, ninakuomba nikutie nguvu, nikwambie bado tumaini lipo. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, anatakasa. Alinisamehe dhambi mimi, aliniweka huru hata leo. Hata wewe pia aweza kuweka huru. Naomba ukaribie, na wakati wote uko niko tayari. Uliza swali, tuma ujumbe wako, nitakujibu kwa maandiko. Nitakueleza ukweli na usahihi, maana siogopi chochote. Mimi kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Siogopi wao watu wanaofanya mambo ya ujanja ujanja na uchawi. Nataka watu wamjue Kristo Yesu aliye wa kweli. Iko hivyo, haina namna ya kuremba. Tunatembea katika usahihi na ukweli. Bwana tubariki sana. Kwa hiyo naomba wewe ujue sasa wokovu ni kwa Yesu Kristo. Hakuna wokovu mwingine wote upatikanao kwa jina lingine lolote lile, wala kwa mtu yote yule, isipokuwa kwa jina la Yesu Kristo peke yake. Hakuna pengine popote. Tusidanganyane. Kwa hiyo wacha nikuombee, amani ya Bwana iwe juu yako. Bwana akufungue na kukufanikisha upate kuwa salama na kisha upate wokovu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu, mtu anayesimama kuangalia, anayesikiliza kwa namna ya makini. Baba, muonekanie, muhudumie, mtoe katika upotevu na uovu, fungue masikio yake ya ndani na ya nje, akuelewe zaidi, akujue Mungu uliye wa kweli, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Namwombea pia mtu huyu kwenye mateso yapate kuachiliwa, Atoke kwenye uchawi, nguvu za giza, roho za mauti, magonjwa kitandani, sikoseli, roho za giza, magonjwa ya kufisha, magonjwa ya kulogwa na kila namna ya mabaya, hatia zote ziweze kumwachia katika jina la Yesu ali hai. Mapepo, wachawi, uganga unaokuja mbele zake unaomfuata uweze kumwachia kuanzia leo kwa jina la Yesu ali hai. Tangu sasa na kutamkia Mungu, mkono wake amekuponya, Mungu amekuokoa, Mungu amekubariki na utakuwa shwari, mambo yako yatanyooka kuanzia leo. Kama umeamini Bwana amekutokezea na itakuwa kwako hivyo kwa jina la Yesu ali hai. Wewe ambaye unataka kuokoka pale ulipo, fuata maombi ya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako leo hii, naomba niokoe, nisamehe, nisamehe dhambi zangu na uovu wangu wote. E Yesu, nisamehe. Mimi ni mtu wa dhambi siku nyingi, nimekuja kwako, nisamehe, nihurumie Yesu, na kuomba nihurumie kwa damu yako ya thamani, naomba unioshe, unisafishe. Yesu, naomba ufanyike Mwokozi na Bwana maishani mwangu. Kuanzia leo mimi ni wa kwako, wewe ni wa kwangu. Niongoze maishani mwangu, ukae nyumbani mwangu. Naam, nyumba hii ambayo ni mwili wangu, wewe ukae Bwana, unifanye kuwa hekalu lako siku zote maishani mwangu mpaka unapokuja, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Amen. Shalom, shalom. Bwana akubariki sana. Amen.